A very good morning to you and welcome back. This is Beyond the Headlines. We make sure that you as a Kenyan citizen you get to understand what is happening that is in our country in details. And I'm not alone. We're back with Mr. Kimotho, our political studio analyst. Welcome back.
Thank you.
You're good?
I'm doing good.
Okay. And a lot has been happening this week.
Yes.
And one of the things that has been trending that imekuwa mentioned sana, that is on social media, is what the bills, the 8 bills that the president signed, that is last week Wednesday. And on the bills, there's something I'd like us to talk about, that is matters to do with cybersecurity. Because some of the people think it's not good, it's benefiting the government. And with this question, what on implement days to campaign, some of them think it's good. What do you think about that?
Actually, a lot has been happening the whole of this week. Unajua, starting from Sunday, during now the burial of the late Prime Minister. Monday kumekuwa bado na visitor, tuliona that is the former president akiwa huko, Uhuru Muigai Kenyatta akiwa huko, bado tukaona other leaders wakiweza kuendelea pale. So kuna mambo mengi tano of events ambayo yamekuwa pale na tuliona that is kumekuwa nao na so many other stories ambazo sasa zime emerge after now those event ambazo zimekuwa pale. And kuna hii nao mambo ambayo yalifanyika, that is the bill ambayo ilikuwa assented, not only one but eight bills ambazo zimekuwa pale. Na ukiangalia nayo hizo bill before ifike kwa the president, hii bill ilianzia wapi? Kuna wale wabunge ambao walifanyia proposal, then kuna some of the bills ambazo pia zilichangiwa kutokana na ile demonstration ya Gen Z wakati iliweza kufanyika pale, because there was one time pia tuliona that is kulikuwa na another bill ambayo pia ilikuwa inaongelelea mambo ya demonstrations, how demonstrations should be handled na all the legalities ambazo zinafaa ziwe pale. Then from there I don't know mahali ilienda. Then sasa kwa kuja pia na the issue now of one of the controversial bill ambayo ni cybercrime, that is a Cybercrime Act ambayo imeweza kuwa amended kwa sababu kulikuwa na ingine ambayo ilikuwa pale, so na hii pia ikaweza kuwa amended. So ukiangalia nayo, the only thing ambayo inafanyika to our nation ni kwa sababu watu hawapati proper information at the right time, because this bill ukiangalia iko assented na that is iko na mambo ambayo iko pale na ni mambo ambayo that is ni ya kutufaidi, because for one ilipitishwa na wabunge ambao sisi wenyewe ndio tuliweza kuwachagua, na hii ndio kazi yao ambao wanaenda wafanya pale. So kama kuna makosa ambayo ilifanyika, wanafaa pia wabunge waulizwe hii information ambayo haikuweza kufikia watu, kwa nini haikuweza kuwafikia vizuri? So that is one thing ambayo inafaa, that is wanafaa waulizwe. Then at the same time zile public participation ambao walifanya, because uliona that is ikiweza that is ikiangalia kwa that is wakipost kwa gazeti, wakapost the location ambazo zilikuwa pale, was it well properly brought to the people ndio waweze kuunderstand? Because wale watu ambao wanakuwa na maswali mengi ni wananchi. Wanajiuliza hii bill kwa nini, ama ni maswali gani, ni nini iko nayo pale, ni mambo magani ambayo ni mtazamo fulani ambao ni nini hicho kitafuatiliwa, nani hiyo atafuatilia haya maneno ambayo yako pale. Na ukiangalia pia at the same time the time frame ambayo pia ilisainiwa, actually ilikuwa time ambayo ilikuwa na a lot of it was not a very conducive time, because wakati ilisainiwa na the president ni wakati sasa kulikuwa na ile siku ambayo watu walikuwa na mourn the death of the prime minister. So ukiangalia hii mambo yote inakuwa politically motivated. Kuna watu wana take advantage sasa that is ya kuweza kupiga the government itself kabisa. Wanachukulia hii advantage, wanasema nini, wanasema nini, ila hali hao wenyewe hawatuelezei ni nini hicho ambacho ni kibaya kwa hiyo ndani ya hiyo bill ambayo iko pale ndani. Ni nini hicho, what is the biggest fear, kwa sababu the bill already imepitishwa. What is the biggest fear in that bill? Hiyo unakuta ya kwamba hapo watu wanaweza kuondokea pale. Pia at the same time pia na upande wa government pia nao kuna wale ambao wameshindwa jinsi ya kuweza kucome out clear na kuweza kuelezea ni mtazamo gani ambao uliweza kufanyika ndio hiyo bill iweze kufika mahali ilifika pale. So ukiangalia in both ways kuna loophole ambayo imeingia mahali kidogo, na ndio unaona ya kwamba watu hawasikizani na yale mambo ambayo the government is trying out to do.
Okay.
Yeah.
And on the same note, that is the former Chief Justice, that is David Maraga, said that this bill, especially Section 27, it gives the president that is the power to do anything that he wants. And let's say, for example, we take his word and we assume that is true. Is there anything that we have not seen, anything that is safeguarding to make sure that there is no abuse of these bills?
Unajua, kuna ile kukisidia kitu fulani, na tumekuwa tukiona previously, hata wakati the former prime minister alikuwa anaapishwa pale kama the people's president, tuliona kwamba that is the media ilikuwa shut down. So the only ile za social media ndio zilikuwa zimebaki na zingine mingi ambazo zilikuwa pale. Pia recently pia tuliona wakati kulikuwa na pia demonstration, pia tuliona kuna some of the media ambazo ziliweza kufungiwa pale kwa sababu kuna yale maagizo walikuwa wameambiwa wasiweze kuyafanya. So ukiangalia nao kuna ile conflict of all these issues depending now on the timing na pia depending pia nao na the fears ambazo watu wako nazo, because pia ukiangalia kulingana na venye the government imekuwa ikihandle things, watu wanafear ya kwamba if they are being given certain powers, they can misuse those powers ambazo ziko pale. That's why unaona wengine wanafear hata kana kwamba hawana the right evidence in regards now to the fear that they have, na maybe kama wako nao wataweza kuipresent pale, but ni kwa sababu wamekuwa wakiona vile government imekuwa ikifanya na the small powers ambao wamekuwa wakipatiwa pale. So that's why unaona pia watu wanashangaa, even if now the government watapatiwa these powers ya kufanya hivyo, it means ya kwamba ukionekana ukicriticize the government, inamaanisha maybe your social media platform itakuwa deleted ama itaweza kuondolewa, because tumekuwa tukiona even kuna wakati pia some of the newspaper, kuna ingine bado kulikuwa na hiyo battle, hadi wananyimwa hadi advertisements za government kwa sababu wanaonekana ni kana kwamba wanapiga the government sana. So ukiangalia kuna yale mambo ambayo yamekuwa yakionekana, that's unaona kuna hizi fear ambazo zinajitokeza pale. And also now pia the former Chief Justice, kwa sababu pia yeye ni mwanasheria, na kwa sababu pia yeye sasa alikuwa anafanya some of this decision akiwa pale, so inaonekana ya kana kwamba pia na yeye pia kuna ujuzi fulani ama kuna information fulani ambayo anaweza kuijua. But even if the issue inaenda pale kotini, it is also high time hata akina Chief Justice na wale wengine waweze kuexplainia Kenyans vizuri, waweze kuwaelezea ni nini ambayo iko kwa hiyo bill, ndio watu tu wasikuwe tu wanasema tumeipinga bila kujua, tumeipitisha bila kujua, pia nao wakuwe informed.
Okay.
Yeah.
But this, according to the Kenyan citizens, this also, according to some of them, this also feels like a way of shutting down ile mambo ya activists rising in our country. Can you say that's true?
Unajua pia kuna freedom of speech, freedom of expression ambayo it is there in our constitution, but kuna regulation ambazo sasa zinakuja on how to be able now to deal with it na to do it.
Yeah.
Na ukiangalia nao recently watu wamekuwa waki-exercise the zile rights za constitution, especially now after tumepata the new constitution ya 2010, watu wamejaribu kui-exercise vizuri. Unakuta kuna activist ambao wako pale, pia unakuta kuna other organizations, hata wakati watu wanaenda kudemonstrate pale, maybe any other union ambayo iko pale, watu coming out to the street to just to try to air their views. So watu wamejaribu kuweza kuexercise vizuri, but unajua sasa mahali tu inapitana ni kidogo, ni kwa sababu of the issue of that is information, because wakati sasa unasema kuna kitu hii na hii ndio tunafanya, unajua sasa kuna ile maybe kuna ile rush ya kufanya kitu to avoid more criticism, but at the same time ni vizuri that is kuweza kupatia watu information, because hawa watu ambao hutaki kuwa inform wakati unafanya haya, hawa ndio watu ambao unataka waweze kutimiza kile kitu ambacho kitaweza kupitishwa pale.
Yeah, and we saw the president alipeana that is a statement when it comes to the bill that he signed, and this is what he said, let me quote: "There are those condemning me for signing the bills, arguing that the country was in mourning, but that was the work scheduled for that day." That is according to him. And this is the key part that I want us to look at. He added that the bills had followed due legislative process and were presented by the Speaker of the National Assembly and the parliamentary, that is leadership. But this week tuliona some of the MPs, they are split because some of them wanasema waliagree na hii bill, wengine wanasema hawakuagree na hii bill. And then when it comes to the side of the Senate, Senate wanasema yes, kuna bills zenye walikuwa wanajua, but some of them that are being presented in the public, they were not aware of that. What can you say about that is transparency and accountability when it comes to leadership?
If there is any leader, elected leader, that is the senator ama The member of parliament mwenye ana complain saizi na haku complain during those process ikiendelea, ama haku submit maoni yake kulingana na vile parliament inafaa, I don't think that leader anaongea ukweli, because kuna hizi avenues, kwa sababu ndio zipite all these session na zikuwe all these mentions ambazo huwa zinapita pale, that is a bungeni, that is ya Senate ama the members of parliament, wote wanakuwa na hiyo schedule ambayo iko pale.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So inamaanisha kama kuna any other leader, the Senate ama the MP, anaanza kucriticize saizi na hatukumuona hiyo wakati akitoa statement akipinga yale, akiweza kupeleka memorandum zake pale, inamaanisha pia huyo kuna vile pia ambavyo anajaribu kuja just to play his or her own political cards, because hii mambo yote ilipitishwa pale bunge ndio ifike kwa the president, lazima ilipita pale ikaweza ikadiscussiwa even now to the committees ambazo ziko pale, na hiyo mambo yote na all those process ambazo zilikuwa pale.
Mm-hmm.
Na kama hawa wabunge ambao wana complain saizi hawakuenda pale kotini kuweza kupinga mambo kama haya, it means also pia nao wamechangia, that is hii bill kufika mahali ambapo imefika.
Mm-hmm.
Yes.
So we can say still the ball was there on their side, but they didn't play the cards well.
They didn't kwa sababu sasa hiyo ndio hiyo mpira ilikuwa inatengenezwa pale.
Mm-hmm.
Sasa hiyo ndio kulikuwa na hiyo mambo ambayo ilikuwa inafanya pale. Sasa hiyo ndio kulikuwa na hiyo avenue, because hata wakati that is kwa sababu tuliona gazeti ilikuwa ina announce that is watu wapeleke, they forward their memorandums to the National Assembly through the email, through any other format, as long as ikifika pale.
Mm-hmm.
We didn't see most of the members of parliament wakijaribu kuja kuelezea watu hapa ya kuambia pelekeni maoni yenu kwa sababu hii bill iko hivi na hivi na hivi na hivi. Hatukuona, wengi walinyamaza. Then after pia imeweza kupita pale, hatukuwa na wengi wa kuja kufanyia watu civic education. Hatukuwa na enough mobilization ya kwamba mbunge anatangazia watu kujeni mahali fulani, leteni maoni yenu. Haya maoni yamekuwa documented in video, in everything else. Hiyo ndio process ambayo pengine wangeweza pia kuchangia na watu wangeweza kuelewa. Na kama in fact wangefanya hivi, ungekuta that is like 50 ama 40% ya watu wangekuwa na knowledge of what is happening. That's why unaona kuna hii maneno ambayo imefika pale, but before ifike hapo, hawa the elected leaders ndio waliweza kudiscuss, ndio waliweza kupitisha all those processes, ndio ikafika pale, ikaenda to the Attorney General, na pia sasa ndio ikaweza kufika kwa meza ya president.
Yeah.
Yeah.
And Sasa, I'm asking, my question is this: what about the Senate? They're saying that yes, the bill was presented to them, but after imekuwa signed and imekuwa presented to the public, there's some of the bills they are not aware about.
Then inamaanisha pia na pia wana mtu anafaa aangalie kazi yake ambayo alikuwa elected kufanya, because kuna wale ambao tumekuwa tukiona wakicriticize this bill from the word go, na wamejaribu vile wawezavyo ambavyo ili kuweza, that is kuelezea wananchi na pia kuweza to enlighten people on what has been there.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So the failure still stands with them. Yeah.
Okay. And let's move on other stories, that is when it comes to matters to do with the education sector.
Yeah.
And this week in the Standard newspaper, we saw that kwa mitihani sasa, ni season exam. On the Standard, we saw that now kitambo parents, the students ndio walikuwa wanachukua mitihani fake, Mr.
Yeah.
Kimotho. But now the parents are the same people doing that for 5,000 shillings, right?
Yeah.
What can we say about that?
5 to 35,000 Kenya shillings.
Okay.
It's very unfortunate because sometimes what examples are we emulating, we as parents, to our children?
Mm-hmm.
Because you can't tell your child, do not steal, and yet you're stealing.
Mm-hmm.
You can't tell your child the values of integrity, the values of transparency na mambo yale mengine, and yet wewe kama mzazi ndio unaenda kuchangia kutafutia mtoto wako mtihani ambayo ni kama leakage, uweze kumtafutia pale.
Mm-hmm.
So it means that we are also being a very bad example also to the society, and we should take responsibility.
Mm-hmm.
We are citizens before we start now throwing stones to the government ama to any other relevant body ambayo iko pale, because ujue saizi watu Wako kwa biashara.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yule mtu ambaye anakwambia niko na mtihani, yeye ako kwa biashara. Kitu ya kwanza, hiyo ni biashara, because yeye kuna ile target ambayo ako nayo na hakupatii for free.
Mm-hmm.
So then akikusha kuzia, then now it is upon you, either ikuwe ni ya ukweli ama ni uongo.
Mm-hmm.
Sasa shida itakuwa ni upande wako.
Mm-hmm.
And it is very unfortunate that bado yale mambo ambayo yanafanyika saa hizi, but tunashukuru because tumekuwa tukiona that is haya mambo yame reduce, because I remember that is a one time that is a cabinet secretary ambaye alikuwa kwa education, that is Dr. Fred Matiang'i, alijaribu ku come out na kuzuia haya maneno yote kuweza kufanyika, na tuliona from that day that is a wizi wa mitihani ka reduce, kukakuwa na more transparency during the examination period ambayo imekuwa iko pale, because kuna wakati wizi wa mitihani ilikuwa so intense, unakuta hadi wazazi wanaitishwa na shule pesa fulani za kuweza ili kuweza kufanya masuala yale, na wote wanaitikia tu because sasa mtu anaona siwezi taka mtoto wangu afanye nini, akupukue na ile failure.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
And actually ukiangalia from those times na those years, ukifanya reference, wale watu ambao waliibiwa mitihani ndio waweze kupita na waingie campus, wengine wao ukiangalia mahali wanafanya kazi, kuna ile default ambayo imekuwa iko pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kuna challenges na pia kuna negativity ambazo bado ni sisi wenyewe tunawachangia, because wakati wewe mwenyewe unafika ya kwamba unaona ya kwamba wacha niende nimesikia kuna mtihani fulani iko mahali fulani, wacha nifanye hii, inamaanisha ya kwamba ukicompare the school fees ambayo umetumia for the 4 years na ile kitu ambacho that is unaitishwa pale, si
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
ungengojea tu basi, ungojea tu siku ya mtihani uweze kufanya nini, uweze kufanya pale. But kwa sababu mtihani ni kwanza zinaanza, wanafunzi that is wameanza that is zile rehearsal ambazo wanafanya KPSEA, KJSEA na pia that is the KCSE. We wish them all the best, but we also pray that mtu tu ajiamini na kile ambacho ako nacho, because sometimes all this effort ambayo tunafanya ya kutafuta shortcut na mkato, saizi unaweza ona ni mzuri, but in years to come it will affect.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Yeah.
And because it seems that some of them are able to access these papers, can you say the government is not doing enough to make sure that there is exam credibility in that?
Actually the government has done, because ukiangalia kumekuwa na minimal of those cases, because there was time ya kwamba hii kitu ilikuwa tu so much viral, na tukiangalia kulingana na zile mechanism ambazo zimekuwa zikiwekwa pale na wale the predecessor ambao wamekuwa pale in those ministry, ukiangalia hizo mechanism ndizo bado zinatumika saa hii.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So kama huyu ambayo that is tuliweza kusoma alikuwa apprehended na akaweza kushikwa pale, because pia niliona ya kwamba it is a university student ndiye aliweza kushikwa na haya maneno ambayo alikuwa akiyafanya pale.
Mm-hmm.
Na kitambo tulikuwa tunaona, ulikuwa unakuta the ministry officials ndio wanakuwa linked to it, wale KNEC officials ndio walikuwa linked to it, which sasa hatuoni masuala kama hayo.
Mm-hmm.
That's why unaona kuna ile minimum that is damage ambayo inaweza kufanyika pale.
Okay.
Yes.
And on the same note, that is when it comes to the education sector, you know, that is on Tuesday, that is when the lecturers walikuwa wanaingia the 6-week year strike.
Yeah.
And what can we say about that? Because it has become something common and it seems like the government is not acting on that. The person is being affected is the student. What can we say about that?
Bado unajua strike hazitawahi kuisha, bado zitakuweko pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Saa hizi ni walimu, lecturers, kesho ni daktari, kesho ni akina nani. But the issue is, mbona hatujawahi ona kama MCAs wameenda to the streets?
Mm-hmm.
Mbona hatujawahi ona that is the MPs wameenda to the streets?
Mm-hmm.
Mbona hatujaiona the senators, ama siku moja tuone the governors wamefunga, shut down the counties, wamesema wacha tuende to the streets?
Do you think that can happen?
That is, it is now a question ambayo pia tumepuuzia nao our viewers waweze kujiuliza ni kwa nini.
It seems impossible. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ukiangalia nao the lecturers ambao wamekuwa on strike, ni hii bargaining yao haijaanza saa hizi, ni kwa sababu unajua pia nao, as we can categorize them, ni watu ambao that is hata kimasomo wako highly ranked.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ni watu ambao ukiwaambia tungojee, watakwambia ni sawa, tutangojea.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na ile siku ya kungojea ikifika, nao pia wanasema sasa walituambia tungojee, because wamekuwa quiet, especially now pia after the regime imekuwa elected, wamenyamaza sana.
Mm-hmm.
So ukiona sasa saizi sasa wakijaribu ku air their views, kwa sababu kuna masuala ambao wanaangalia, wanaona Kwamba masuala yao hayawezi addressiwe, na pia despite pia ya mishahara yao, pia wanatetea kwamba kuna mishahara pia ya other staff ambao wako pale, na pia kuna management now of these institutions, because tuliona pia kuna one time one of the university ilikuwa imekuwa closed for 2 years.
Mm-hmm.
Na ukiangalia ileta maneno mengi because kuna wale ambao masomo yao yalikuwa delayed. Kuna so many other things ambayo zilifanyika pale. So wakati unaona wakikuja now to the you know, wakikame out now to the streets, ni kwa sababu kuna maoni fulani unaona maybe hayajaelezewa vizuri. Na pia kuna wakati walikuwa na MOU, actually not the MOU, walikuwa na sitting that is now na the ministry officials ambao walikuwa nayo pale, na walikuja na wakasema ya kwamba hiyo mkutano hatuitaki kwa sababu tuliona ni kama tunataka kukua short changed. That is during that meeting. In fact, hiyo meeting haiku last even more than 20 minutes because sasa kuna mambo fulani ambao waliangalia. So the ministry itself should know how to address this issue because pia unajua sasa ita affect wale ambao wana graduate, wale ambao recently tuliona wakiingia campuses pale, na ita affect mambo mengi sana ambayo that is yatakuwa pale in pertaining now to the education sector.
Yeah, and I think we can also say that the students' rights are not being protected during these standoffs. That is right to education.
Sometimes you feel bad because kuna ile effort, kuna ile sacrifice, kuna ile time frame ambayo umefanya. Then kulingana na the harsh economic times ambazo tuko nazo, kama masomo inafaa iende for 3 or 4 ama 5 or 6 years, ukiextendiwa kidogo, even with one semester, it becomes very expensive because unajua sasa kuna that is kuna wale sponsors ambao huwa wana sponsor na time yao inaishaka kulingana na makubaliano fulani ambao wamekubaliana. Pia kuna HELB itself, because hata HELB huwa wafanyi extension ati kwa sababu sijui nini, hakuna hiyo extension. Kama time yako ilikuwa imefika, that is huwa wakati nao pia wanaenda kusaidia wale wengine ambao wanasaidia. So unakuta huu mzigo unalalia mwanafunzi, unakuta huu mzigo unalalia hadi mzazi. In fact, actually kuna one of the local television tulikuwa tumeona ilibidi one of the graduate ambayo amegraduate, I think sijui kama ni medicine ama engineering, aende kufanya kazi fulani manual work kwanza hadi mambo ikuwe sorted, kwa sababu sasa ameona anakaa pale hostel, hakuna chakula, hakuna nini, hakuna masomo inaendelea pale, kuliko akae vile, wacha aende pale fanya aweze kufanya kazi nyingine ambayo iko pale. So ukiangalia pia psychologically bado ina affect hawa wanafunzi. Yeah.
And we can say when it comes to that is the education system and stability. It says a lot about that is the Kenya's higher education system.
Yes.
And if that is the case, can you say that universities are losing its credibility because of the recurrent strikes?
Definitely they are losing because ukiangalia now to the current trend ambayo inaendelea pale, ukiangalia hata saizi wazazi wengi wanasema we better now take our children now to other institution ambazo ziko pale. Na ukiangalia now the government itself ndio ina lose, na actually that's why unaona pia now the private universities bado zina gain, because sasa mzazi ataona si afadhali basi nipeleke huku kuliko nipeleke upande huu mwingine. So it's something that needs now to be inafaa iangalie vizuri, starting now with kule Senate na pia kule the National Assembly, wale wabunge ambao wanahusikana na the Committee of Education wanafaa waangalie haya maswala na wanafaa wa advise accordingly. Yeah.
Yeah, and also we can say the government, they should learn when they keep their promises, kuna the future. And sometimes they might not be able to fulfill it, so they should be careful.
Yes. Sometimes according now to me, naangaliaga leave the promises aside, deal with the reality, because the promise ni ya pale ya kusweet talk watu ndio muweze kuona huyu mtu anaweza tufanyia kazi.
Yeah.
Let us deal with reality. Reality is the universities, the lecturers wako on strike. What are you going to do about it? The hospitals inahitaji hii, what are we going to do to need to deal about it? Kuna harsh economic times, what are we going now to do need that is to deal about it? So hiyo ndio mambo ambayo inafaa iangalie saizi, the reality of things na the eventualities of things inafaa iangaliwe vizuri sana.
And it feels like, say, in our country, that is, strikes are the only languages that the government understand. Even that is what the lecturers said.
Yeah, unajua sasa when they come out to the street na pia the same time wakati wanafunga some of these services, inaonekana sasa they are trying now to mount the pressure now to the ministry, because wakati wanaendelea na masomo na wakati mambo yanaendelea, kuna ile the notion ya kwamba wacha tuende na pole pole ama mambo kama, lakini wakati sasa wamesimamisha mambo yao na wana strike, inamaanisha now the government sasa itabidi nao ikimbie na waweze kutimiza na come up with something ambayo itasaidia kila mtu.
Okay.
Yes.
And before we wind up, there's something that I would want us to check, something that has been trending that is this week about, that is Kahiga's speech. That is, there is a statement here, alitoa, and I would want us to go through it and get to compare that is the freedom of speech and the limitations itself, because according to many out there, it doesn't feel right. And even from the political leaders that we have had commenting about this, they all say this is not right. And let's check the key points. And I'm going to read or quote what he said. That is concerning the death of, that is the former Prime Minister Raila Odinga. And this is what he said. So now people have been told to go back to the drawing board because the plan that was there was probably to throw us out. But who is God? This is a question that he asked. Does it take ugali at somebody's house? That's another question, okay? Or sleep in Kayole? That is what he said. God came through his own way. He came for Baba. Baba, that is the late Raila Odinga, so that he can go and smoothen things up there. What does he mean by saying up there? Can we say up there is in heaven? Or does it mean, because probably he was speaking in parables, probably up there is in heaven, or smoothening things when it comes to the UDA party. What can you say about that when it comes to freedom of speech?
It's very unfortunate that some of the leaders wanaweza toa reckless statement and they are misusing the opportunity ambayo wamepatiwa pale, because as a leader, wakati unapatiwa opportunity na watu wanakusikiza pale, you're supposed to speak things ambazo zitakuwa na more impact, na pia unafaa uangalie the times ambazo watu wanapitia. Saizi watu wanataka kupatia more encouragement because kuna the economic issues, kuna so many other challenges ambazo watu wanapitia saizi, maafa yamekuwa mengi, magonjwa na mambo yale mengine ambayo yako pale. So it is very inhuman for such a leader, especially a governor, to speak those words. Na pia yeye pia amekuwa vice, that is a vice chairperson of the Council of Governors before that is a resign. So it is something ambayo sio mzuri. Na pia at the same time ni vizuri kuangalia haya maneno ambayo ninasema ni yatakuwa na repercussion gani, because wakati aliongea haya maneno sasa imeanza kuwa ni kama sasa ni Mount Kenya imesema hivyo. But I want to thank all the leaders ambao wametoka from that region, walijaribu now ku distance themselves from those comments ambazo that is Governor wa Nyeri aliweza kuongea, na pia the residents pia wa that area pia tuliona wakiweza kucome out ku criticize those comments. Na pia at the same time si yeye peke yake, tumekuwa tukiona that is even other leaders wamekuwa wakiongea maneno kama haya. So we should see that the NCIC ambayo inashughulika na maneno kama haya wakiweza tuweze kuona sheria ikichukulia, that is the law to take its course for him and also for any other leader ambayo amekuwa akiongea mambo kama yale.
But honestly, Mr. Kimotho, most of the times when you see even the political leaders wakiwa wamepass away, even those in opposition, they come together, they unify, and they don't speak such kind of ill and negative things about a person. Or can you say he spoke innocently?
No.
Can you say that?
No. He should tame his tongue because it's not good to speak in those words to any other person. Yeah, sio vizuri.
Okay.
Yes.
And that is what we had to discuss today when it comes to Beyond the Headlines. You have something to say as we wind up?
Just to say thank you for our viewers and wakuwe na blessed weekend. Thank you so much.
Yeah. Thank you so much for tuning in for this segment that is Beyond the Headlines. We're always here to make sure that you stay updated of what is happening that year and still get to break down each and every detail so that you as a Kenyan citizen uweze kuelewa what is happening out there, what is being said when it comes to the education sector, politics and everything. Till next time, may God bless you abundantly. Bye-bye.